Naam, uliza maswali haya matano ya mtego kabla ya kuingiza muhogo kwenye kitumbua, itakusaidia kujua unamuweza au la. Inawahusu kwa wale wanaotaka kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza. Kama ni mara ya kwanza mpo kwenye mahusiano unahitaji kufanya mapenzi, basi ni muhimu sana kuuliza maswali haya ya mtego ili uweze kujua kwamba huyo mwanamke au huyo mwanaume unamweza au haumwezi. Jambo au swali la kwanza ambalo unatakiwa kumuuliza, unapenda mikiki mikiki au mahaba Mungu ukiwa ndani? Hili ni swali inahusu mwanaume kuuliza mwanamke, itakusaidia sana kama yeye anapenda kitu gani. Kumbuka enzi zetu tulikuwa tunakutana na wanawake waliokuwa wanapenda mahaba. Kwa kizazi cha sasa hivi hususan wanachuo wanapenda mikiki mikiki kwa sababu ya kupenda pesa za wanaume kizembe. Kwa hiyo wanakutana na wanaume ambao wanakuwa na ugwadu, au wanaume wengi wa sasa hivi wengi wanatumia mambo ya haliko. Kwa hiyo hali hiyo wanapokuwa wanapiga kama vile mikiki mikiki. Kwa hiyo unatakiwa kuuliza hili swali uweze kujua kwamba wewe unapenda miki, yani kama wewe mwanaume unamuuliza mwanamke, ukishajua kwamba huyo mwanamke anapenda mikiki mikiki, kama unaona unaweza mikiki mikiki, unaweza kufanya naye mapenzi kwa sababu utakuwa unaweza wa kumhudumia anachokitaka. Lakini kama apendi mikiki mikiki na uwezi mikiki, yani anapenda mikiki mikiki na wewe upendi mikiki, unaweza mahaba, fahamu kwamba huyo mwanamke akufai kwa sababu utapata fedhea. Na pia muulize tena swali, ulishakuliwa jicho au mpenzi wako ulishakuliwa jicho au ni mpenzi wa kuliwa kisamvu? Mwanaume kuuliza mwanamke hili swali. Kumbuka 70% ya wasichana wengi wanafanywa kinyume na maumbile. Kwa hiyo kama utamuuliza hili swali alafu mwanamke akakujibu ndio unapenda kuliwa tako alafu wewe upendi, basi fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke hakufai kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujiongeza, kwa sababu hautomweza katika swala la kufanya mapenzi, kwa sababu mwanamke anayeliwa kisamvu stari yake kubwa zaidi ni kuliwa kisamvu. Kwa hiyo hakikisha unamuuliza hili swali la mtego ili uweze kujua kama analiwa kisamvu. Na pia swali lingine, ulishakutana na wanaume wawili kwa wakati mmoja, yani ndani ya siku moja ulishakutana na wanaume wawili? Mwanamke asilimia kubwa wanawake wengi wanakataa, lakini unaweza kumuuliza swali la mitego, yani kwa mtego kwamba ulishakutana mwanaume mfano leo umekutana na Kanyankole alafu jioni umekutana na Isaac. Akijibu ilishawahi kutokea, au kwa wakati mnapokuwa unamuuliza unakuwa unamtazama usoni, akijibu kwamba ishawahi au akakudanganya, lakini ukamwangalia usoni, kwa sababu macho ndio yanajibu. Kwa hiyo ukishamwangalia usoni akajibu, ni rahisi kujua kile ambacho anakizungumza ni kweli au ni uongo. Kama itakuwa ni tayari, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke haumwezi katika swala la kufanya mapenzi, utateseka. Kwa hiyo hakikisha unamuuliza hili swali ili uweze kujua kwamba unamweza mwanamke huyo au haumwezi. Na pia swali lingine, ulishawahi kumkojoza mwanamke akakojoa akili? Hili ni swali ambalo linahusu wanawake kuuliza wanaume. Hii itaweza kukusaidia kama mwanaume ataanza kumung'unya maneno huku anaongea anabwabwaja, fahamu kabisa kwamba hajawahi kufikisha mwanamke kileleni. Kwa hiyo kama utakubali kumpa ni kwamba wewe unaenda kujipotezea muda. Kwa hiyo hakikisha unamuuliza hili swali la mtego ili uweze kujua. Na pia swali lingine ni kwamba ulishawahi kufanya mapenzi na watu wangapi? Hili ni swali ambalo linahusu sana mwanamke, yani mwanaume kumuuliza mwanamke, kwa sababu kama alishawahi kufanya mapenzi na wanaume zaidi ya watatu alafu wewe hujui kufanya mapenzi, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke haumwezi katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kujiongeza kwamba haumwezi. Na pia nyongeza ya pointi, dudu yako ni kubwa au ndogo? Maana mimi nataka dudu ambayo itanisugua kisimi na kitumbua changu ili niweze kukojoa. Hili ni swali ambalo mwanamke atamuuliza mwanaume, lakini unapomuuliza muulize yani kiunabagabaga ili aweze kuelezea. Pata kitabu cha Safari ya Nuru, na pia unaweza kupata video za kutombana kwenda namba 0713728736 kwa njia ya WhatsApp.